Umesema bilioni 113.64, lakini hapa ukilinganisha na iliyokuwa bilioni 113.21, asilimia 104, mnafanya vizuri. Lakini ukiangalia growth ukilinganisha na mwaka jana tuko zaidi ya 15%, ni jambo kubwa. Kwa hiyo growth ni kubwa, lakini changamoto tulionayo ni kuhakikisha kwamba tunaongeza wigo tax base, kwa maana kwamba wale wote ambao wanastahili kulipa walipe, na hao ni wale ambao sheria imewatamka. Huwezi kukusanya mapato kama sheria haijakupa uwezo wa kuyakusanya. Lakini la pili, angalieni vyanzo vipya ambavyo havijaingizwa katika sheria, vinaweza vikawa vyanzo vizuri vya mapato, lakini visiwe vyanzo vya kero, kwa maana ya kwamba kudumaza biashara na kudumaza uchumi. Lakini tatu, ndio hilo ambao Mheshimiwa Rais ameshasema, kufanya kazi na private sector, tuhakikishe kwamba kupata vyanzo vipya ni uwekezaji. Kama una biashara, huwezi kuwa na uwekezaji. Na mimi nafahamu miongoni mwa majukumu ya Mamlaka ya Mapato Tanzania pamoja na kuandaa statistics, takwimu, ni pamoja na trade facilitation. Mamlaka ya Mapato ina jukumu la kuweka mazingira ambayo yataboresha, yatawezesha biashara kukua na biashara mpya kuzaliwa. Kwa hiyo hili ni swala ambalo lazima tuhakikishe kwamba mnalisimamia vizuri. Lingine ambalo ningependa nizungumze, umesema matumizi ya EFD. Ni kweli nafahamu kuna sehemu ambako EFD watu hawatumii, lakini lazima tunapoongea na wafanyabiashara ni kutoa elimu. Nyie mna taxpayer education and taxpayer services, ni vitu viwili tofauti, na najua mna call center nzuri tu ambayo ipo. Sasa swala la msingi ni issue ya kusema a glass of water is full empty or is half empty full, eh? Half full or half empty. Nadhani takwimu, message sahihi kwa wafanyabiashara ni kwamba EFD inasaidia kutunza takwimu, wajue. Na mimi niwaambieni hizi mashine za point of sales, EFD, electronic fiscal device, unajua zilianza lini? Akiwa mwenyekiti wa bodi. Mlianza kutafuta nchi kutoka nchi za Bulgaria, mkapeleka kuweka watu kule, ikahangaika nchi nyingi tu, lakini zimeenda zinaboreshwa. Ndio maana nikasema mimi nina faraja sana napomuona profesa yuko hapa. Tulianza wakati huo, hata zile karatasi tulianza nazo zilikuwa zikikaa baada ya muda zinafutika. Sasa hivi karatasi inakaa muda mrefu, na mashine zile wakati ule umeme ukikatika hazifanyi kazi. Sasa hivi unaweza ukastore kwa muda. Kwa hiyo kila siku maboresho yanatokea, na niwapongeze sana kwa sababu ndio dunia inakokwenda. Kwa tuna changamoto, sijui kama mmepatia jibu la online, watu wanaofanya biashara online, sijui kama mmepata jibu namna ya kupata. Tunajua tulikuwa tuna changamoto hilo la kwenu, kama bado ndio biashara kubwa sasa hivi, mnapataje mapato kwa hizo online business? Nakumbuka wakati huo ilikuwa ina changamoto kubwa.
Kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwa jinsi wewe binafsi na serikali ya mkoa mnavyolipa kipaumbele swala la usimamizi wa kodi ili kuhakikisha kuwa kila mwananchi anatimiza wajibu wake katika swala la ulipaji wa kodi za serikali. Ndugu mgeni rasmi, maadhimisho ya wiki ya shukrani kwa mlipa kodi katika mkoa wa Pwani yalianza tarehe 4 Disemba na leo ni kilele cha maadhimisho haya. Lengo la wiki ya shukrani kwa mlipa kodi ni moja, kutambua mchango wa walipa kodi wetu katika ulipaji wa kodi kwa maendeleo ya nchi yetu. Mbili, ni kuwashukuru walipa kodi wetu kwa ushirikiano waliotupa kwa mwaka 2022 2023 na kuomba waendelee kuiunga mkono serikali yetu kwa kulipa kodi zao kwa hiari kwa mwaka 2023 2024. Tatu, ni kupokea changamoto na maoni mbalimbali ya namna ya kuboresha huduma zetu. Nne, pia wiki hii inahusisha utoaji wa misaada kwa watu na taasisi zenye uhitaji katika jamii kama shukrani zetu kwa namna ambavyo jamii imekuwa bega kwa bega nasi katika majukumu yetu ya kukusanya mapato ya serikali.
Na tano ni kuwapongeza walipa kodi wote, lakini pia tunatumia wiki hii kutambua na kuwatunuku vyeti na zawadi walipa kodi na wadau mbalimbali ambao kwa mwaka wa fedha 2022/2023 wamekuwa na mchango mkubwa katika kusaidia na kuwezesha shughuli za usimamizi wa kodi katika mkoa wetu, na hivyo kuiwezesha serikali kutekeleza majukumu yake ya kupeleka maendeleo kwa wananchi. Hii inakusudia kuwatia moyo zaidi, lakini pia kuwapa hamasa wengine kuongeza juhudi zaidi katika uzingatiaji wa matakwa ya kisheria katika ulipaji wao wa kodi. Ndugu mgeni rasmi, katika kusherehekea wiki ya shukrani kwa mlipa kodi, tarehe 1 Disemba 2023 tulitembelea zahanati ya Misugusugu na kutoa msaada wa mifuko 130 ya saruji, kokoto cubic mita 15, matofali inchi 6 1500 na nondo milimita 12 tulitoa tani 1. Vyote vikiwa na thamani ya shilingi milioni 6 kwa ajili ya kusaidia ujenzi unaoendelea wa wodi ya mama na mtoto. Pia siku hiyo tuliweza kutembelea na kutoa msaada pia wa vyakula, sukari, sabuni, mafuta ya kula pamoja na dawa za meno kwenye kituo cha watoto yatima cha Fadhila kilichopo Misugusugu. Ndugu mgeni rasmi, tarehe 4 Disemba 2023 tulitembelea hospitali ya wilaya ya Mkuranga na kutoa msaada katika wodi ya wazazi ambapo tuliweza kukabidhi kitanda cha kujifungulia, mashuka 50, magodoro 20, sabuni za unga, sanitary pads, pampers pamoja na baby wipes, vyote vikiwa na thamani ya shilingi milioni 4 na laki 9. Pia tarehe hiyo hiyo tarehe 4 tulipata fursa ya kuwatembelea walipa kodi wadogo walioko eneo la Vikindu pamoja na wafanyabiashara wakubwa wenye viwanda walio katika wilaya ya Mkuranga, ambapo tulitoa shukrani zetu, kusikiliza maoni kuhusu huduma zetu, lakini pia tuweze kupokea changamoto zao kwa ajili ya utatuzi. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuwa leo ni kilele cha maadhimisho ya siku ya mlipa kodi katika mkoa wetu wa Pwani, naomba nitumie fursa hii kutambua mchango mkubwa wa walipa kodi na wadau wetu mbalimbali ambao kipekee ndio waliotuwezesha TRA mkoa wa Pwani kufikia malengo yetu ya makusanyo tuliyopewa na serikali. Tunapenda kukujulisha kuwa katika mwaka wa fedha 2022/2023 Mamlaka ya Mapato mkoa wa Pwani ilifanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 113.64, ikiwa ni sawa na ufanisi wa asilimia 100.4 ya lengo la makusanyo ya shilingi bilioni 113.2. Makusanyo haya ni ongezeko la shilingi bilioni 17.13 ikilinganishwa na kiwango cha makusanyo ya shilingi bilioni 96.51 kilichofikiwa katika mwaka wa fedha 2021/2022. Ongezeko hili ni sawa na ukuaji wa makusanyo kwa asilimia 15. Ndugu mgeni rasmi, ni wazi kuwa mafanikio haya ni matokeo ya kuwa na Watanzania ambao wamehamasika na hivyo kuamua kulipa kodi zao kwa hiari, kwa sababu wanatambua kuwa kupitia kodi hizi serikali itakuwa na uwezo wa kupeleka huduma za kijamii kwa wananchi. Kitendo hiki ni cha kizalendo sana, hivyo napenda kuwashukuru sana wafanyabiashara wote waliolipa kodi zao kwa hiari na kutuwezesha kufikia malengo yetu kama mkoa. Ndugu mgeni rasmi, ikumbuke kuwa walipa kodi hao wamekuwa na mchango mkubwa bila kujali changamoto mbalimbali za kibiashara wanazokabiliana nazo, ikiwa ni pamoja na mgororo wa uchumi duniani uliosababishwa na vita vya Urusi na Ukraine. Lakini pamoja na changamoto hizo waliweza kujitoa na kuweza kulipa kodi zao kwa hiari na kutuwezesha serikali kuweza kufikia malengo yetu kama mkoa. Kwa hiyo kwa niaba ya TRA tunaomba kuwashukuru sana. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio haya, vile vile kuna changamoto ambazo tunaona kuwa zinaturudisha nyuma, ambazo tunaomba usaidizi wako kuzitatua ili tuweze kukusanya mapato stahiki katika nyanja hizo. Changamoto ya kwanza ni mwitikio mdogo wa matumizi ya sahihi ya mashine za kielektroniki EFD kwa wauzaji na wanunuzi. Tabia hii imekuwa ikikwamisha serikali kupata mapato sahihi kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi. TRA inaendelea kutoa elimu kwa wafanyabiashara na wananchi ili kila mmoja aweze kutimiza wajibu wake. Vitendo vya magendo pia vimekuwa ni changamoto kwenye mkoa wetu na hasa ukanda wa bahari ya Hindi, na hivyo kusababisha ukosefu wa uwiano sahihi wa ushindani kwenye soko. Lakini pia kuna hatari ya wananchi kuuziwa bidhaa ambazo zina viwango hafifu vya ubora na pia kuikosesha serikali mapato. TRA inaendelea kutoa elimu kwa wananchi wanaoishi Ili kusaidia kupunguza kama sio kumaliza vitendo hivi na hivyo kulinda afya za wananchi. Pia TRA imeendelea kuimarisha doria za vikosi vyake vinavyopambana na magendo ili kudhibiti hali hiyo. Baadhi ya walipa kodi pia wamekuwa na changamoto ya kuwa na mwitikio mdogo wa kulipa kodi zao, na hata wale ambao wamekuwa na madeni wamekuwa na changamoto ya kulipa madeni yao kwa wakati. TRA inaendelea kutoa elimu kwa wananchi, lakini pia kwa wafanyabiashara kuhakikisha kwamba wanatembelea ofisi za TRA, tunajadiliana na kuingia mikataba ambayo itawafanya walipe kodi zao kwa hiari na bila kuathiri mitaji yao. Lakini pia changamoto ya mwisho, kumekuwa na changamoto ya kwenye eneo la stempu za kielektroniki ETS, kwa kuwa serikali ilianzisha stempu hizi ili kuhakikisha kwamba kunakuwa na bidhaa ambazo ni salama, lakini pia serikali iweze kupata mapato ambayo ni sahihi. Lakini siku za hivi karibuni kumekuwa na tabia ya baadhi ya wafanyabiashara wasio waaminifu kutumia stempu bandia katika bidhaa zao na hivyo kuikosea serikali mapato na kuhatarisha usalama na afya za walaji. Ndugu mgeni rasmi, tunaposherehekea mafanikio tuliyoyapata katika mwaka wa fedha 2022/2023, tunakumbushwa umuhimu wa kujenga msingi bora na imara kwa ajili ya utendaji kazi katika mwaka wa fedha 2023/24, kwani ukusanyaji wa mapato ya serikali ni shughuli endelevu inayohitaji kuimarika siku hadi siku. Katika dhana hiyo, kwa mwaka wa fedha 23/24, mkoa wa Pwani umepangiwa kukusanya shilingi bilioni 66.03. Na ukiangalia makusanyo ya mwaka huu na mwaka uliopita kuna upungufu. Sababu za lengo la mwaka 23/24 kushuka ukilinganisha na mwaka wa fedha 22/23 inatokana na kuhamishwa kwa baadhi ya walipa kodi wakubwa na kupelekwa kwenye idara ya walipa kodi wakubwa, yani Large Taxpayers Department, na walipa kodi wa kati kupelekwa katika division ya walipa kodi wa kati, yani Medium Taxpayers Division. Hii inatokana na mabadiliko ya muundo wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, ambapo pamoja na mambo mengine imeanzishwa division mpya ndani ya idara ya kodi za ndani ambayo itakuwa inahudumia walipa kodi wote wa kati, yani medium taxpayers, kwa lengo la kuboresha utoaji wa huduma na kuongeza ufanisi katika ukusanyaji wa mapato ya serikali. Kutokana na mabadiliko ya muundo wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, sasa ofisi za mikoa zitabaki zikihudumia walipa kodi wadogo, yani small taxpayers. Ndugu mgeni rasmi, mwisho lakini sio kwa umuhimu, ninapenda kukuhakikishia kuwa tutaendelea kuunga mkono dhamira ya serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuwezesha shughuli za uwekezaji na biashara kukua na kuongezeka ili kukuza uchumi na kuongeza mapato yatokanayo na kodi. Mamlaka ya Mapato Tanzania tutaendelea kuzingatia usimamizi madhubuti wa sheria za kodi, huduma bora, ubunifu na uwazi katika utoaji wa huduma pamoja na urahisishaji wa mifumo ya kukusanya kodi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaadhimisha kilele cha siku ya mlipa kodi. Hivyo nitumie fursa hii kutambua mchango mkubwa wa wateja wetu, yaani walipa kodi na wadau mbalimbali ambao kipekee ndio wanaotuwezesha TRA kufikia malengo ya makusanyo ya kodi tuliyopewa na serikali. Kama ambavyo mmesikia, mkoa wetu wa Pwani ulivuka malengo na tuliweza kukusanya kwa asilimia 100.4. Kwa hiyo ninawapongeza sana kwa niaba ya kamishna mkuu. Asanteni sana. Lakini pia nitumie nafasi hii kukujulisheni kuwa TRA tumefanikiwa katika maeneo mengi ambayo kama taasisi tunapimwa nayo kiutendaji. Wakati mkoa huu unavuka malengo, TRA kwa ujumla wake mwaka wa fedha 2022/2023 tulifanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi za Kitanzania trilioni 24.11 sawa na ufanisi wa asilimia 97.4 ya lengo la kukusanya shilingi trilioni 24.76. Kwa hiyo makusanyo haya ni ongezeko la asilimia 8.1 ukilinganisha na makusanyo kwa kipindi kilichopita.
Cha mwaka 2021 2022. TRA tunatambua na kuwashukuru sana walipa kodi wetu kwa mchango wenu. Na ndugu mgeni rasmi, hii ndiyo maana halisi ya dhana ya mamlaka kuwa pamoja tunajenga taifa letu, kwa sababu hapa mnavuka malengo mkoa wa Pwani, mikoa mingine yote kwa pamoja tunaungana, na kwa ulipaji kodi tunafanikiwa kupata fedha inayotumika kuleta maendeleo katika maeneo mbalimbali ya uwekezaji katika huduma za kijamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni dhahiri kuwa kiwango hicho kikubwa cha makusanyo ya kodi ni matokeo ya kuwa na jamii ya walipa kodi wazalendo waliohamasika na wenye kujitoa kwa dhati na kwa vitendo katika kuunga mkono juhudi za serikali katika kuliletea taifa letu maendeleo. Hivyo nitoe rai kwa walipa kodi wetu kuendelea na kuongeza uhiari na utayari katika kutimiza wajibu wao kisheria wa kujisajili kwa wale ambao hawajajisajili, lakini pia kuwasilisha ritani zao kwa wakati na kulipa kile ambacho ni stahiki kwa serikali kwa wakati, ili pamoja tujenge taifa linalojitegemea. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kutambua mchango huu mahususi wa walipa kodi na wadau mbalimbali, serikali kupitia mamlaka imeandaa maadhimisho haya ya wiki ya mlipa kodi, na nchi nzima tunafanya ili kurudisha kwa wahusika na kutambua mchango wao wanaofanya kwa taasisi. Hii ni sehemu ya juhudi zinazofanywa katika kuweka uwiano na uelewa wa shughuli za TRA na muunganiko na wadau wake mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na kwamba tunawapongeza walipa kodi wote, lakini tunatumia pia wiki hii kuwatunuku vyeti na zawadi walipa kodi hawa ambao tumewatambua kwa viwango ambavyo pengine tutavifafanua baadaye, na pia tunaitumia kuhimiza na kuweka hamasa kwa wale ambao hawakupata utambuzi wa zawadi na vyeti wafanye vizuri ili mwaka wa fedha unaofuata, kwa maana ya huu tuliopo, waweze na wao kufanya vizuri zaidi. Hivyo niwaombe tunapofurahia wale waliofanya vizuri, basi mwaka huu wale ambao wangetamani pia mwakani tuwapongeze, wafanye juhudi kutekeleza wajibu wao kisheria badala ya kusubiri kusukwasukwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuhakikisha kuwa mafanikio ya kiutendaji ndani ya mamlaka ya mapato yanaimarika na kuwa endelevu mwaka hadi mwaka, tumekuwa tukijiwekea mipango mikakati kwa maana ya corporate planning ili kuwa na dira na mwelekeo sahihi wa shughuli zetu. Kwa sasa mamlaka inatekeleza mpango mkakati wake wa sita ambao utekelezaji wake umeanza mwaka wa fedha uliopita na utafikia mwisho mwaka 2026 2027. Na mtaona kwa kiasi kikubwa kwa wale ambao mmekwisha kufika kwenye ofisi zetu, tumefanya mageuzi ya namna ya tunavyohudumia wateja wetu. Kama mnataka kuthibitisha hilo, tembeleeni ofisi zetu. Zamani tulikuwa na meneja na meneja wasaidizi. Meneja wasaidizi upande wa ukaguzi na enforcement. Enforcement sijui Kiswahili chake ni nini? Wale recovery wa madeni. Wale sasa tumesema watu wetu wanaanza kujenga uelewa, hahitaji kutumia nguvu kubwa. Badala yake sasa tumekuwa na meneja wa ukaguzi na compliance, ulipaji wa hiari. Alafu tumeweka tena laini nyingine ya meneja wa huduma za kikodi, Assistant Manager Taxpayer Service. Kazi yetu sasa tunajielekeza kufika mwaka mwishoni mwa corporate plan hii 2026 2027, Angalau tuanze kutafsiri huduma za kikodi kuwa kama huduma zingine zinazotolewa na taasisi zitoazo huduma, kama ambavyo unaweza ukaona mabenki, ukiingia keti chini, pewe maji ya kunywa, una shida gani, ikiwezekana tukufuate kwa haraka tukuhudumie. Ndiko tunakokutafsiri kwenda katika utoaji wetu wa huduma. Hiyo inamaanisha kwamba lazima jamii yetu tuishirikishe kwa umakini zaidi, kujua haki zao, lakini pia kujua wajibu wao na kisha wautekeleze bila kuhitaji kusukumwa kama ambavyo tumekuwa tukifanya huko nyuma. Hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaendelea na utekelezaji wa mpango huo na mageuzi hayo ambayo yako kwenye corporate plan ya 6 yetu, na tumejiwekea malengo makuu mahususi ikiwemo kuimarisha ukusanyaji wa mapato, kuongeza uwajibikaji wa hiari miongoni mwa walipa kodi wetu, kuboresha ufanisi na uendeshaji wa shughuli za mamlaka, kujenga taswira nzuri, hii ni muhimu kabisa, kujenga taswira nzuri na mtazamo chanya wa shughuli za mamlaka kwa wadau wake, kujenga imani na ridhaa ya walipa kodi kutekeleza wajibu wao bila kusubiri shuruti, kuongeza matumizi ya mifumo na kuioanisha. Amesema hapa mwakilishi wetu wa TCCIA, sasa hivi unaweza ukakaa nyumbani ukafaili return, unaweza ukakaa nyumbani ukaomba TIN kwa kujaza particulars zako na utapata TIN yako. Tunaendelea kuboresha na kuautomate karibia process zetu zote zikae kwa namna ambavyo ni rafiki kwa wadau wetu, na tunaimarisha uwezo wa mamlaka hasa katika miundombinu. Utaona hapa Kibaha tunajenga ofisi, jengo la ofisi ambalo litakuwa na nafasi kubwa na mifumo iliyoboreshwa. Kwa hiyo tunahakikisha kuwa tunatamani kutekeleza wajibu tunaopewa na serikali na maelekezo tunayopewa na viongozi wetu wa juu yatekelezwe kwa ubora na ufanisi mkubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kueleza mazuri hayo tunayoyafanya kwa ajili ya wateja wetu, pia nitumie nafasi hii kueleza kwamba bado tunao wateja ambao wana changamoto hasa kuhusu matumizi ya EFD. Baadhi ya wafanyabiashara hawatumii kabisa mashine za kielektroniki za kutolea risiti ya EFD. Kwa hiyo nitoe wito kwa kila mmoja wetu kuwajibika kwa kutoa risiti sahihi ya EFD unapouza au kwa kudai risiti sahihi ya EFD unaponunua bidhaa au huduma mahali popote nchini. Kauli mbiu yetu, kodi yetu, kodi yetu. Kuwajibika ni pamoja na kudai risiti sahihi ya malipo unayofanya. Tuombe ninyi mnaosikia sauti hii muwe chachu ya kusaidia watu kujenga utamaduni huu ambao unaenda unakuwa siku hadi siku, kwa sababu ukishalipa shilingi 100,000 yako kwenye duka umelipa kodi. Usipoomba risiti, yule aliye na wajibu wa uwakala anaweza kutotekeleza. Ukiomba tu ile risiti, mfumo unatambua kuwa 100,000 imelipwa, shilingi 18 aliyokatwa aliyekuwa mteja itafika. Ndiyo elimu hiyo ya kujua uzalendo wako, unawajibika kuhakikisha ulichokitoa kwa serikali unafanya wajibu wa kukipeleka kifike kilikotakiwa kwenda. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na kwamba leo ni siku ya kutambua wale waliofanya vizuri mwaka uliopita, niruhusu pia niweke changamoto hii ya mwisho, kwa sababu Pwani inakaa kwenye ukanda wa bahari ambako tunahangaika na magendo, na meneja amesema vizuri wa mkoa. Tunaomba tusaidiane katika kutoa elimu ili kusudi tuzuie njia za panya zinazoingiza bidhaa kwa ujanja ujanja. Inaumiza ushindani sokoni, ukiongeza kwamba inapoteza mapato ya serikali. Mwingine anapita kwenye mfumo rasmi analipa kodi, mwingine anapita Za panya mnamuona anapita amebeba bidhaa, mnadhani kwamba anapata na kupata mafanikio kwa juhudi zake, kumbe anapata mafanikio ya kuiba hela ambayo ingeleta huduma za kijamii kwa ujumla wetu. Kwa hiyo mtusaidie kwenye eneo hilo kama sehemu ya juhudi za wadau